Yaani mwenzako uko mtaani, amen, akikwambia wanatumia nguvu za giza, wewe muulize, okay, wanatumia nguvu za giza, wewe unatumia nguvu gani? Yaani akikwambia kwenye mashamba yao wanatumia nguvu za giza, mwambie okay, wewe unatumia nguvu gani? Huwezi kukaa katikati bila kutumia nguvu yoyote. Huwezi. Uwe waziri wa nchi, uwe rais wa nchi, huwezi kukaa katikati hivi alafu isiwepo nguvu inayokupush duniani huku, inayokusukuma huku duniani isiwepo. Hakuna maisha namna hiyo. Lazima ujue iko nguvu nyuma inayokusukuma kufanya kitu fulani, inayokusukuma kuyaishi maisha fulani. Huo ndio Ukristo wa ufahamu. Wenzetu wanaposukuma na nguvu fulani, na wewe lazima ujue ni nguvu gani inayonisukuma kuyaendea mafanikio. Ni nguvu gani inayonisukuma mimi kuishi nyumba yangu, kuishi ndoa yangu, kuishi familia yangu. Ni nguvu gani inayonisukuma ili niinuliwe kama tai kwenye baraka zangu? Ni nguvu gani inayonisukuma ili niamiliki malango ya baraka zangu? Kwa sababu Mungu anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kwa nguvu ipi? Mwambie wenzako kwa nguvu ipi? Wangapi wamenielewa hiyo kitu? Wangapi wanataka tuendelee? Okay. Natamani tu tunawahi kumaliza kwa sababu ya muda, namna ya kurudi jiografia. Amen. Natamani tuwe tunaanza saa 10, saa 12 au kasoro tuwe tunamaliza, alafu watu wanawahi kurudi kutokana na mazingira ya hali ilivyo. Na leo kwa sababu ni Jumapili, tumesikia toka asubuhi, niombe tuishie hapo.